Tuienzi Qur'ani, tuipende Qur'ani, tuitengeze, tuitangaze Qur'ani, tuiishi Qur'ani. Qur'ani tukiishi mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Maana ya kuiishi ni kuishi kama inavyotaka Qur'ani. Isiwe lengo kusoma tu na kushiriki mashindano. Hivi ni vichocheo tu, lakini vinataka vitufikishe katika kuishi maisha ya Qur'ani kama alivyotaka Mtume wetu Muhammad, kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishi Qur'ani, dunia itakuwa na usalama, utulivu utapatikana, maendeleo yatapatikana na baraka itapatikana, kwa sababu katika Qur'ani kuna kila kitu. Kwa hiyo tunawaita wanajamii wote wa Kiislamu wa Kitanzania kwa umoja wao, tushikamane na kuienzi na kuiendeleza Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atatupa yaliyokuwa mema na mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu kwa baraka ya Qur'ani. Haya yote tunayafanya kwa sababu kuna amani. Amani ikipotea hatuwezi tukawa na mambo kama haya, lakini leo hii amani yetu hii ndio inayotufanya sisi tuweze kusoma Qur'ani, tuweze kusafiri kwa usalama, tuweze kukusanyika katika mikusanyiko ya namna tofauti. Kwa hiyo tuienzi amani yetu na ndio maana sisi tunasema Qur'ani ni amani. Qur'ani inaita katika amani. Kwa hiyo tuienzi amani yetu huku tukiombea amani nchi yetu. Tunawaombea kheri viongozi wetu wakubwa wa nchi. Mwenyezi Mungu aipe thabati, aipe mafanikio mema nchi yetu, ili tuweze kuendelea vizuri, tuweze kustawi katika nchi yetu, tuweze kustawi katika dunia. Tanzania kama inavyoeleweka ni kisiwa cha amani, basi kila mmoja awe na hamu ya kuja katika Tanzania, utalii uendelee, uchumi ukue, na ili mifuko ya Waislamu wa kawaida na Watanzania kwa ujumla ikae vizuri na maisha yaende vizuri. Qur'ani ni amani, watukufu wa Islamu, bali Qur'ani ni ustawi wa jamii. Asanteni sana.